Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niliyepo mbele yenu hapa naitwa Kasim Amar Mbaraka. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Amarison Consultants Limited, kampuni ambayo inajishughulisha zaidi na masuala ya utafiti katika masuala ya kibiashara, uwekezaji pamoja na tiba asilia. Hivyo basi, baada ya muda mrefu sana katika harakati zetu za kutafiti mimea mbalimbali tuliyokuwa nayo ndani ya nchi yetu ya Tanzania, Mwenyezi Mungu ametuwafikisha na kuweza kuja na bidhaa ambayo ni mahususi zaidi kwa watu wenye tatizo la kisukari. Na bidhaa hii imepitia katika viwango vyote vya kuhakikiwa mpaka kufika mahala kwamba sasa inaweza ikatumika na mlaji na haina madhara yoyote kwa mtumiaji, kwa maana ya kwamba ni bidhaa ambayo imesajiliwa na Wizara ya Afya na inatambulika vizuri kwamba hii bidhaa haina madhara kwa mtumiaji na ni bidhaa ambayo ina matokeo mazuri kimatumizi. Bidhaa yenyewe ni hii hapa mbele yangu niliyokuwa nayo, inaitwa Al JAWAFA. Al JAWAFA ni nini? Al JAWAFA hii ni bidhaa maalum inayotokana na mimea asilia iliyokuwepo katika nchi yetu ya Tanzania. Na bidhaa hii kazi yake kubwa zaidi ni kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye tatizo la kisukari. Kama tunavyojua kwa muda mrefu sana katika jamii yetu na hata duniani, ugonjwa wa kisukari umekuwa ni ugonjwa unaosumbua watu wengi na umekuwa ni tatizo kubwa sana na ni ugonjwa unaopelekea matatizo mengi mbalimbali katika mwili wa binadamu. Baada ya kuliona hilo kwa muda mrefu sana, tukaamua tufanye utafiti katika mimea tuliyokuwa nayo. Je, nini kitaweza kutusaidia katika kuwasaidia ndugu zetu wenye tatizo la kisukari kuweza kupata bidhaa mbadala watakaoweza kuitumia kama tiba asili na kisha kuweza kuleta matokeo chanya katika mwili yao, kwa maana ya kwamba kuweza kudhibiti ugonjwa wa kisukari. Kama wengi tunavyojua, ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao wa kimetaboliki, yani ugonjwa ambao upo kwenye makundi ya magonjwa yanayotokana na mfumo wetu wa maisha, hususan ulaji wa chakula na hata pia mabadiliko ya kimaumbile katika mwili. Wengi wanadhana ya kwamba mtu anapokuwa na ugonjwa wa kisukari ni kwamba kongosho lake limekufa. La hasha. Unapokuwa na ugonjwa wa kisukari, maana yake katika kongosho kuna sehemu mbili muhimu kwenye kongosho. Kuna sehemu inayoitwa endocrine na sehemu nyingine inaitwa exocrine. Sasa kwenye sehemu ya endocrine upande huu kuna seli moja, miongoni mwa hizo seli ni seli inayoitwa beta cell. Kazi ya hii seli mwilini ni kuzalisha homoni ya insulin. Inafika mahali hii seli inakuwa inashambuliwa na seli nyingine ndani ya mwili wa binadamu na kuharibiwa, hivyo kushindwa kuweza kufanya kazi yake kwa ufanisi, au wakati mwingine hufika mahala seli hii tunasema usinyaa na kupelekea hatua kushindwa kuzalisha homoni ya insulin. Hivyo basi kiwango cha sukari mwilini kinakuwa ni ngumu kuweza kuyeyushwa na kinakuwa kinaongezeka kwa mtu ambaye anaanza kupata tatizo hili la kisukari. Kwa mantiki hiyo, baada ya kuliona hilo na kuufanyia utafiti ugonjwa wa kisukari, tukaona ipo bidhaa kutoka katika miti na mimea asilia ya jamii ya Tanzania ambayo inaweza ikawasaidia wagonjwa wa kisukari kuweza kupata matokeo ya kudhibiti ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa huu wa kisukari mtu anapoupata, mara nyingi tunasema kinachofuatia ni kudhibitiwa, kwa maana ya kwamba hii sukari isimuathiri zaidi kwa kuwa kiwango kikubwa zaidi katika mwili wake na kufikia mahala kuweza kumletea madhara mbalimbali katika mwili. Kama wengi tujuavyo kwamba ugonjwa wa kisukari usipodhibitiwa hufika mahali unampelekea mtu ulemavu wa viungo. Mtu anaweza akakatwa mguu, akakatwa mkono kutokana na majeraha anayoyapata kwa sababu tu anakuwa na ugonjwa wa kisukari, na unapelekea hata uimara wa mfumo wa kinga mwilini kudhoofika, hali ambayo majeraha huchukua muda mrefu sana kupona, na hata wakati mwingine hupelekea majeraha yale kuweza kuwapelekea watu kupata ulemavu mbalimbali wa viungo, na tumeishi na watu katika jamii na tumeyashuhudia hayo. Vile vile inaweza ikapelekea hata upofu.
Kwa baadhi ya watu wanaopata ugonjwa wa kisukari, mtu asipoudhibiti ugonjwa huu na kujiachia katika mwili wako, kiwango cha sukari kikawa ni cha kupitiliza katika mwili, humpelekea mahali mtu kuweza kupata upofu, na hata wakati mwingine pia kupelekea matatizo kama vile kufa kwa figo na figo kushindwa kufanya kazi zake vizuri. Hivyo mtu huingia katika hatua ya gharama kubwa sana ya kufanya dialysis, ambayo ni gharama kubwa sana ambayo wengi utakuta hawawezi, na hatimaye vile vile kuweza kuleta madhara makubwa katika mwili. Sasa tukaona kwamba kwa kuwa ugonjwa huu mtu anapokuwa nao, kuufanyia reverse, kwa maana ya kwamba kuondoa mwilini na ukawa haupo kabisa mwilini, ni kitu kigumu sana, na bado tafiti zinaendelea kufanyika duniani za kuona ni vipi watu wanaweza ka reverse kuhakikisha kwamba mtu anaweza kuwa na kisukari na baadaye akapona complete, kwa kuhakikisha kwamba hizi beta cells zinakuwa active all the time, yani zinakuwa zinafanya kazi muda wote, muda wote wa kuzalisha homoni ya insulin bila kutumia kitu chochote kutoka nje katika kufanyaje kuziimarisha. Duniani bado tafiti zinaendelea, lakini kwa kuangalia hilo tukaona tuje na mbadala, na mbadala wenyewe ni Al JAWAFA. Al JAWAFA hii ni dawa asilia kwa ajili ya watu wenye tatizo la kisukari. Unapotumia Al JAWAFA na ikiingia mwilini, ina virutubisho vingi sana. Faida ya hivi virutubisho mwilini, vinaenda kusaidia kongosho hasa kwenye beta cell kuweza kuzifanya zile beta cell ziwe hai, beta cell ziweze kuamka na kuweza kuchakata insulini yake yenyewe. Hivyo Al JAWAFA kazi yake zaidi ni kwenda kusisimua au kuchagiza kongosho liweze kuzalisha insulin kwa kupitia kwenye beta cell. Insulin ile itakayozalishwa sasa itatumika zaidi kwa ajili ya kwenda kuyeyusha sukari iliyokuwepo katika mwili wa binadamu na kupelekea kiwango cha sukari kibaki katika hali ya kawaida ambayo inahitajika na mwanadamu na haina madhara. Wote tunajua utokeaji wa ugonjwa wa kisukari una sababu nyingi sana na sababu mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni mtindo wa maisha tunaoishi kila siku, hasa katika ulaji wa vyakula na kutokuwa na mpangilio mzuri, mpangilio bora na imara wa ulaji wa vyakula. Wengi tunakula vyakula lakini hatuzingatii kanuni ya lishe bora na kanuni ya mlo bora. Hili nalo ni tatizo tulilokuwa nalo. Pia mtindo wa kuishi pasi na kufanya hata mazoezi. Kwa hiyo mili tunakuwa tunaiachia, mazoezi hatuna, kwa hiyo mafuta yanakuwepo kwa wingi mwilini, hatimaye inapelekea pia vile vile uwezo wa miili yetu kuweza kuzalisha insulin haba au insulin kidogo sana na kushindwa kwenda kuchoma kiwango cha sukari kilichokuwemo mwilini. Kwa mantiki hii tukaona wagonjwa wanaoishi na kisukari tuwaletee habari hizi njema kutoka Marison Consultants Limited kwamba ipo dawa ya asili sasa kwa ajili ya kila mgonjwa wa kisukari inayoitwa Al JAWAFA. Dawa hii ukiitumia, kazi yake kubwa inaenda kufanya mwilini ni kwenda kulichagiza kongosho kwenye beta cell, kuzisisimua na zile beta cell ziweze kuzalisha homoni ya insulin na kuweza kuchoma kiwango cha sukari mwilini kilichozidi hadi kifikie kile kiwango kinachohitajika cha kawaida na kuweza kupata matokeo. Sasa changamoto kubwa waliokuwa nao wagonjwa wa kisukari ni kitu kimoja. Mgonjwa wa kisukari unapomwambia hii ni dawa inaenda kukusaidia wewe kuweza kudhibiti kiwango cha sukari mwilini, swali anakuuliza nitaweza kula kama kawaida? Kwa maana ya kwamba lugha yake anayoizungumza, anazungumza nitaweza kula kama kawaida, lakini lugha ambayo unatakiwa wewe uielewe kama mtaalam ni kwamba je, nitaruhusiwa kula ovyo ovyo? Sasa katika kanuni ya lishe bora haturuhusu mtu kula ovyo ovyo, na kuna utaratibu katika ulaji wa vyakula. Kwa hiyo hata mgonjwa wa kisukari anatakiwa aelewe kwamba vyakula vingi vya wanga alivyokuwa akivitumia hivi ni vyakula vyenye sukari nyingi, vinapoingia mwilini huzalisha sukari nyingi au hutengeneza sukari nyingi sana mwilini. Hivyo hata anapotumia Al JAWAFA atakiwa ajue namna ya kujidhibiti kutumia vyakula ambavyo ni jamii ya wanga. Namna ya kutumia vyakula vya jamii ya wanga anatakiwa apunguze kwa kiwango kikubwa sana. Anatakiwa afate ushauri ambao sisi tutamuelekeza. Iwapo sukari yako umepima na iko zaidi ya 5, ina maana ni kiwango ambacho si cha kawaida. Unachotakiwa kufanya nini? Unatakiwa uelewe kwamba sasa sukari yangu mimi iko juu, hivyo kuna vyakula ambavyo umekuwa ukivitumia vimekufikisha hapo. Ili uweze kupata matokeo, lazima kwanza uzuie vile vyakula, Usiendelee kuvitumia kwa muda husika mpaka sukari yako itakapopungua na kufata ushauri wa wataalam na maelekezo ya namna lishe bora unatakiwa wewe ule. Kwa hiyo hata unapoenda kutumia Aljawafa ili ifanye kazi vizuri mwilini na ipate matokeo, tunashauri asubuhi unapoamka, pima sukari yako, iangalie sukari yako iko kwa kiwango gani. Ukishagundua sukari yako iko kiwango gani, mfano ni zaidi ya 5, unachotakiwa kufanya maana yake sukari yako haiko katika kiwango cha kawaida. Hivyo basi utachukua Aljawafa, utachemsha. Hii ni kama vile chai, utachemsha kijiko kimoja cha chakula, unachota, unachanganya na maji lita 1, unachemsha. Ukishachemsha na kutokota vizuri, unaopoa na unachuja, unatia kwenye chupa, unakunywa vikombe 2 asubuhi na vikombe 2 jioni, yani kila baada ya masaa 12. Lakini wakati unatumia Aljawafa ili upate matokeo, lazima uwe makini kwenye lishe. Hii ni sehemu muhimu sana sana. Kivipi? Haiwezekani wewe unataka upate matokeo ya tiba lakini lishe unayokwenda nayo ni lishe mbovu. Hakuna kanuni hiyo kimatibabu. Kimatibabu tunasema matibabu mazuri siku zote yanaambatana na mfumo wa lishe nzuri ambayo wewe unaitumia. Sasa basi, unapotumia Aljawafa utahitajika kuzingatia yafuatayo. Moja, milo yako kwa asilimia kubwa zaidi haitakiwi iwe jamii ya vyakula vyenye wanga. Asubuhi umeamka, unaweza ukachemsha mayai yako 4. Mayai haya yanaweza ikawa ni haya kienyeji au ya kisasa, hayana shida, na mboga mboga ukala. Kwa kuwa umekula mayai, mayai tunazungumzia ni aina ya chakula ambacho kina wanga sifuri kwa asilimia kubwa sana, hivyo hayatoweza kukupelekea wewe kuongeza kiwango cha sukari mwilini ukiacha kile kiwango cha sukari kilichomo mwilini. Lakini wakati huo vile vile tunasisitiza ulaji wa samaki. Mchana umefika mahali umehisi njaa, chukua samaki wako, weka na mboga mboga, kula. Unapokula samaki wako pamoja na mboga mboga, tayari ni jamii ya chakula ambacho hakina wanga. Unaweza ukatumia pia ukala kuku, sawa? Kuku ukala pia kipande cha kuku, sawa? Ni jamii ya vyakula ambavyo havina wanga. Nyama iliyopikwa vizuri na ikaiva vizuri, hivi ni jamii ya vyakula ambavyo havina wanga. Maziwa, sawa, ya mgando, yani maziwa ya mtindi, na pia ukatumia maziwa ambayo ni freshi ukanywa, ikawa ni sehemu ya vinywaji vyako. Ukatumia kunde, ukatumia maharage, sawa? Hivi ni vyakula. Kwa hiyo ina maana utachagua vyakula ambavyo kwa namna moja au nyingine ni vina kiwango kidogo sana cha wanga au havina kabisa. Kwa sababu gani? Tayari wewe una kiwango kingi cha sukari mwilini. Kwa hiyo ili uishushe ile sukari iliyokuwa mwilini, ni lazima kwako wewe uache kwanza kula vyakula ambavyo vikiingia mwilini, vinapoenda kumeng'enywa katika mfumo mmeng'enyaji wa chakula vitapelekea ongezeko la sukari. Kwa hiyo vile unaviacha, lakini wewe utakula vyakula ambavyo sasa vitakufanya wewe mwili wako uwe na rutuba nzuri, usihisi njaa, usidhoofu, lakini vile vile vitakuwa ni vyakula ambavyo haviendi kukuongezea kiwango kingine cha sukari mwilini. Kwa kufanya hivyo sasa, ina maana itakuwa wewe umeidhibiti sukari isiingie, na ile iliyokuwemo ndani kwa kutumia Aljawafa itakuwa sasa inaenda kusisimua beta cell kwenye kongosho, na sukari itaanza kuchomwa taratibu, kwa sababu sukari lazima ichomwe ili glucose ibadilike iwe katika mfumo wa energy, nishati, na mwili uweze kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo hapo sasa kongosho lako litaweza kwenda kusisimua zile beta cell kwa kutumia Aljawafa na kuweza kuhakikisha kwamba kiwango cha sukari mwilini kilichopo kinachomwa hadi kufikia kiwango ambacho wewe mwili wako unahitaji, ambao ni kiwango cha 5. Sasa inapofika katika kiwango hicho, tunasema sukari yako sasa umeweza wewe kuidhibiti. Kinachotakiwa kwa watu wenye tatizo la kisukari, wanatakiwa waelewe kitu kimoja, ni kwamba ugonjwa wa kisukari unadhibitika, lakini unadhibitika kwa mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, kubadili mtindo wa maisha uliokufikisha hapo. Mtindo huo wa maisha, moja, kuishi bila mazoezi; pili, kuishi sawa kwa kula ovyo ovyo na bila kuchagua na kuwa na uteuzi mzuri wa vyakula gani unatakiwa wewe ule. Lakini jambo la tatu, Unaweza vile vile ukaudhibiti ugonjwa wa kisukari kwa kutumia Al Jawafa. Al Jawafa itakusaidia zaidi kukupa virutubisho ambavyo ni vitamin C, kukupa vile vile virutubisho vya kutosha ambavyo tunazungumzia vitamin A kwa ajili ya kuongeza nuru ya macho na vitamin C kwa ajili ya kukuimarisha mfumo wa kinga mwilini na potassium vile vile kwa ajili ya kwenda kudhibiti shinikizo la damu. Sasa ndani ya Al Jawafa kuna kemikali dawa nyingi. Kemikali dawa hizo zote zikiingia katika mwili wako, kwa sababu ni mmea wa asili, unaenda kurutubisha na kuimarisha afya ya mwili. Al Jawafa imepita kwenye maabara ya mkemia mkuu wa serikali na kukaguliwa kila kitu na imethibitika haina madhara kwa mtumiaji, na vile vile imepita TBS na kukaguliwa vizuri kwamba haina madhara kwa afya ya mlaji au mtumiaji. Ina maana ni dawa ambayo haina tatizo lolote kwa mtumiaji iwapo atatumia kwa kufata maelekezo. Hivyo basi ni wasii mgonjwa wa kisukari, hizi ni habari njema kwako. Kama ulihisi tatizo lilokuwa nalo haliwezi kudhibitika, tupo wataalam ambao tunakwambia tumekuja na suluhisho, nalo ni Al Jawafa. Hii ni dawa ya asili itakayokusaidia wewe kuweza kudhibiti tatizo la kisukari mwilini mwako. Iwapo utashindwa kulidhibiti tatizo la kisukari mwilini mwako na kuuacha mwili na kuendelea na maisha yako ya kiholela, nini kitakachotokea? Tarajia kwenda kuwa kipofu, tarajia kwenda kuharibikiwa na figo katika mwili, tarajia kuwa mlemavu mtarajiwa. Hatutaki tufike huko. Ndio maana sisi tukatoa nguvu tukawekeza kwenye utafiti mpaka tukaja na Al Jawafa ili ukusaidie wewe kudhibiti kiwango cha sukari mwilini ulichokuwa nacho, sawa, ili kisikupelekee kwenye madhara mabaya ambayo mbeleni yataenda kukutokea. Wengi ni mashuhuda, tumeona kwenye jamii inayotuzunguka ndugu na jamaa zetu walikuwa na kisukari wakadharau, hawakuzingatia miiko vizuri, hawakufuata maelekezo na ushauri wa kitaalamu vizuri. Leo hii wengine ni walemavu wa macho, wengine ni walemavu wa viungo, wengine sasa hivi wako kwenye mifumo ya kusafishwa kwa kutumia dialysis. Sasa mfumo wa dialysis. Sasa haya ni matatizo ambayo inapofika mahali ili matatizo haya sikutokee, na tunasema yasiwe ni matatizo ya kujitakia, lazima ufike mahala utusikilize wataalam yale tunayokushauri mpaka hapo ulipo, na kwamba wewe una ugonjwa wa kisukari, umeshajua ugonjwa huu umeupataje, umetokeaje na athari zake ni zipi. Ugonjwa wa kisukari ni silent killer, ni ugonjwa unaoua taratibu taratibu. Tusifike huko kwenye madhara makubwa. Tumewaleteeni bidhaa ya Al Jawafa. Al Jawafa itakusaidia kwa kiwango kikubwa kudhibiti kiwango cha sukari mwilini. Hii unapoitumia asubuhi na jioni kama chai yako, asubuhi vikombe viwili na jioni vikombe viwili, huku ukizingatia utaratibu mzuri wa ulaji wa chakula ambao maelezo yote tumeyaweka katika kikaratasi hiki na kuelezea ili uweze kupata matokeo chanya. Ni vipi unatakiwa wewe uweze kuitumia Al Jawafa upate matokeo mazuri. Maelezo yote tumeeleza hapa. Unachotakiwa kitu kikubwa zaidi we ni kufata haya maelekezo yetu sisi kama wataalam tuliokuja na hii bidhaa. Tunakwambia bidhaa hii itakupa matokeo ya kupunguza kiwango cha sukari kilichokuwepo mwilini kwa kufata maelekezo 1, 2, 3 ambayo tumeeleza. Moja katika maelekezo makubwa ni uteuzi wa mpangilio wa vyakula ambao sisi tunakushauri kwa kipindi hiki. Wewe sukari yako ni nyingi mwilini, acha hiki na hiki na hiki, utatumia vyakula hivi na hivi na hivi ambavyo maelezo yako hapa. Kwa sababu gani tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu sisi tumetafiti na tumeona kwamba mtu mwenye kisukari anapotumia Al Jawafa akaendelea na utaratibu wake holela wa kula ovyo ovyo, sukari yake itashuka, lakini itachukua muda sana. Lakini huyu mtu ambaye ana tatizo la kisukari, iwapo atatumia Al Jawafa na pia anaweza akazingatia ushauri tunaompa kuhusu ulaji, basi anaweza akapata matokeo makubwa sana, kwa sababu tatizo kubwa la ugonjwa wa kisukari ukiangalia asilimia zaidi ya 90 linatokana kwenye uteuzi mbaya wa mfumo wetu wa ulaji wa chakula na mtindo mbovu wa maisha tunayoishi. Haya kwa leo ndio tumewaletea na kuwafahamisha wazi kwamba bidhaa bora ya Al Jawafa sasa hivi iko madukani. Dawa hii inapatikana kwenye maduka mengi sana ya afya nchini Tanzania, yani kwenye pharmacy Dar es Salaam, pharmacy karibia nyingi sana ipo. Ukienda Morogoro, ukienda Tanga, ukienda Mwanza, ukienda Dodoma, kwenye maduka mengi sana inapatikana. Hali kadhalika vile vile inapatikana katika ofisi zetu ambazo ziko Magomeni Mapipa.
Mtaa wa Dosi na Magomeni, mtaa wa Dosi na Magomeni, Dar es Salaam, kwenye ofisi zetu. Ukija dawa hii inapatikana. Na kwa mawasiliano zaidi unaweza ukatupigia simu namba 0752 444 667. Unaweza ukatupigia simu namba 0752 444 667. Vile vile unaweza ukatupigia simu namba 0719 78 53 25, 0719 78 53 25. Unaweza ukapiga namba hizi na utapata huduma ya kuipata hii bidhaa ya Aljawafa. Pia tunakaribisha mawakala mbalimbali wanaohitaji kuuza, tunauza pia kwa jumla, na hata kwa watumiaji wanaokuja ofisini kwetu tunawauzia pia kwa rejareja. Kama una duka lako la dawa na unahitaji bidhaa, tunazo bei za jumla tutakupatia, na vile vile kama ni mteja anahitaji pia kutumia, tunazo bei ambazo ni za rejareja za mtu kutumia. Kwa hiyo tunakaribisha, kama wewe una ugonjwa wa kisukari, ndugu jamaa, urafiki, mpelekee habari njema, mwambie ipo dawa ya asili imetambuliwa na Wizara ya Afya, inaitwa Aljawafa, imewasaidia wengi na inaendelea kuwasaidia wengi. Kwa hiyo hii ni habari njema kwa kila mwenye tatizo la kisukari. Ukiitumia hii Aljawafa kwa maelekezo ambayo sisi wataalam tulioifanyia utafiti tunakupa wewe, sukari yako itatulia, haitakusumbua na moja kwa moja utaepukana na madhara mengi mbeleni ambayo yanasababishwa na ugonjwa wa kisukari. Yapo maswali mtu anaweza akauliza, je, dawa hii nikiitumia mimi nitakuwa tatizo limeisha moja kwa moja? La hasha. Tunakueleza kwamba ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa kimaumbile, kwa maana kuna kitu kinachoitwa beta cell. Huenda zikawa mwilini zimeshambuliwa na seli nyingine, hazifanyi kazi vizuri, zinahitaji msaada wa virutubisho kuimarika ili zirudi ziweze kufanya kazi yake ipasavyo. Hii Aljawafa inavyo virutubisho vya kuifanya beta cell iendelee kuweza kuzalisha homoni ya insulin. Lakini kitu kingine tunachoweza kukwambia ni kwamba hii dawa unapoitumia inakuwa ni chai yako na ni endelevu. Ina maana chupa moja unatumia mwezi mmoja. Mwezi mmoja ni wastani, kila siku utatumia kijiko kimoja, ambacho kijiko kimoja kitakupatia lita 1 ya Aljawafa, ambao wewe utakunywa vikombe viwili asubuhi, vikombe viwili jioni, kwa maana ya kwamba vikombe 4 kwa siku utatumia. Ina maana ni wastani wa matumizi ya chini kwa siku ya shilingi 1000, ambayo hii chupa moja inatumika kwa muda wa mwezi mmoja. Ila matokeo na manufaa yake inaenda kushusha kiwango cha sukari na kukidhibiti, lakini cha pili vile vile kuenda kukuepushia madhara yalikuwa yatokane na ugonjwa wa kisukari. Madhara yoyote yale yalikuwa yatokane na ugonjwa wa kisukari utaepuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umeamua kuidhibiti sukari yako iwe katika hali ya kawaida. Sasa basi, niwakaribishe wagonjwa mbalimbali wa kisukari watupigie simu namba 0752444667. Ukipiga namba hii moja kwa moja tutapokea, tutakupa ushauri, tutakueleza na pia utaweza kuipata mahitaji ya dawa. Vile vile tembelea maduka mbalimbali ya dawa yaliyokuwepo Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma na Mwanza na Tanga. Aljawafa ukiuliza unaweza kuipata. Kipindi kinachokuja tutaeleza zaidi inapatikana katika kila duka gani ndani ya kila mkoa ambao tumewaambia. Pia mawakala tunawakaribisha wanaohitaji kuweka Aljawafa na kuweza kuuza katika maduka yao. Tunazo bei za jumla na tunazo bei za rejareja. Karibuni sana. Ila wagonjwa wa kisukari nataka niwaambie, sukari inadhibitika. Sukari inadhibitika. Epuka madhara tokana na ugonjwa wa kisukari, na tunaweza kwa pamoja kushirikiana kuidhibiti sukari kwa kutumia Aljawafa. Tunaweza tukaushinda ugonjwa wa kisukari na kuepuka maafa makubwa yaletwayo na ugonjwa wa kisukari. Mpaka kufikia hapa niseme wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.
Hii ni Mtoro TV.